Kati ya mtihani mkubwa alionao kocha wa Yanga Romain Folz kuelekea mechi yao ya dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba katika kuwania taji la Ngao ya Jamii, ikiwa ni ishara ya kuanza kwa msimu mpya 2025-26, ni juu ya namna atakavyokipanga kikosi chake na hasa kutokea eneo la kati mwa uwanja kuelekea kwa wapinzani. Ndiyo, mechi hii itachezwa Septemba 16, tunafahamu vizuri, kuanzia saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga wakiwa ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo, Yanga wakiwa ni mabingwa au tuseme washindi wa taji hili la Ngao ya Jamii katika msimu uliomalizika 2024-25, watakuwa wanajaribu kulitetea taji hilo la Ngao ya Jamii. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids watakuwa wakipambana kuhakikisha wanalitwaa taji hilo. Sasa kwenye timu hizi Yanga lakini dhidi ya watani zao wa jadi Simba, haitarajii kuwa mechi nyepesi hata kidogo, na hasa kwa kuzingatia kwamba timu zote mbili zimefanya usajili wa kishindo ambao umehusisha nyota kadhaa waliofanya vizuri katika maeneo mbalimbali kutoka hapa nchini, lakini wengine kutoka nje ya Tanzania. Sasa kwenye kikosi cha kocha Romain Folz, mtihani wenyewe ni juu ya namna atakavyopanga kikosi chake, na hasa kwa kuzingatia kwamba management ya Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na uongozi kwa ujumla wakiwa na CEO Mtine umefanya jitihada kubwa za kumletea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu karibu katika kila nafasi, na pia kuwabakisha wachezaji ambao walifanya vizuri katika msimu uliomalizika 2024-25. Mtihani wenyewe unaonekana hasa ni kutoka eneo la kati kuelekea katika nusu ya pili ya uwanja, kwenye final third, kwenye eneo la mwisho wakati wanashambulia. Ni kwa sababu gani? Matarajio ni kwamba Yanga kwenye kikosi chake itaendelea na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, kama ambavyo Simba chini ya kocha Fadlu Davids pia hupanga mfumo wao kwa mtindo huu wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Hapa tunaangalia Yanga chini ya kocha Romain Folz ambaye yeye naye ni mpya katika klabu hii ya wananchi. Ni kwamba golikipa hakuna maswali sana pindi atakapoanza Djigui Diarra, kwa sababu mara nyingi yeye ndiye huanza na mara nyingi magolikipa wa kikosi cha kwanza mabadiliko huwa ni machache na haitashangaza. Lakini mitihani itaanza katika eneo la walinzi wanne, upande wa kushoto hapa kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni mchezaji mpya, lakini kuna Shadrack Isaka Boka. Atakayemwanzisha yote ule hapawezi pakaibua maswali mengi sana, kwa sababu wote wako kwenye kiwango bora. Shadrack Isaka Boka katika msimu uliomalizika, wakati Yanga ikitoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikitoa Ngao ya Jamii, ikitoa kombe la shirikisho la benki CRDB, ndiye alikuwa akianza mara kwa mara. Lakini eneo la kati inafahamika kwamba Yanga na mabeki wa kati imara sana. Safari hii wamemleta Frank Assinki kutoka katika klabu ya Singida Black Stars, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Lakini ni eneo ambalo yupo Ibra Baka, yupo Dickson Job, yupo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Hapa napo panaweza pakaibua maswali kwake juu ya namna gani ya kupanga. Lakini katika msimu uliomalizika walikuwa wakicheza mara kwa mara ni Dickson Job na Ibra Baka. Upande wa kulia matarajio ni kuona Israel Patrick Mwenda akianza katika eneo hilo ama Kibwana Shomari. Mara nyingi kwenye mechi za namna hii huanza Israel Patrick Mwenda, lakini inategemea mipango ya kocha huyu Romain Folz. Maswali huenda yakaanzia eneo la hapa na hawa viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara. Ni kwa sababu ni eneo ambalo pia Yanga wameimarisha sana kuelekea msimu wa 2025-26, lakini eneo ambalo Yanga walikuwa wakifanya vizuri sana katika msimu uliomalizika 2024-25, na hasa kwa wale waliokuwepo awali. Eneo hili ndipo ambapo yupo Duke Abuya, anaweza kucheza katika sehemu mojawapo katika hizi nafasi mbili. Yupo Mudathir Yahya Abbas sehemu mojawapo katika nafasi hizi mbili za kiungo wa ukabaji wawili, lakini ni eneo ambalo anaweza pia akacheza Musa Bala Conte, mchezaji mpya ambaye usajili wake uliibua mazungumzo mengi kwa sababu alikuwa akihusishwa pia kwa watani za wajadi Simba, lakini mwisho wa siku mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Guinea akatua Yanga kutokea katika klabu ya Satisfaction, na inaelezwa kwamba Yanga walitumia kiasi kikubwa cha fedha kushinda vita ya kuwania saini yake. Lakini ni eneo ambalo pia Anaweza akacheza Mohamed Doumbia, anao uwezo wa kucheza nafasi hii kwa sababu hata alikokuwa na hasa wakati akicheza soka la kulipwa kule nchini Jamhuri ya Czech katika klabu ya Slovan Liberec alikuwa akicheza kama kiungo mojawapo miongoni mwa viungo wawili ambako alikuwa akifanya vizuri sana. Lakini ni eneo ambalo pia mwalimu anaweza akaamua kumpanga Salum Abubakari Sure Boy. Anaweza pia kucheza katika eneo hili Sure Boy. Wote hawa wanao uwezo wa kumfanya kocha Romain Folz aumize kichwa nani aanze. Lakini pia Azizi Andabwile ni kiungo wa ukabaji, ingawa wakati mwingine hupangwa kama beki wa kati. Msimu uliomalizika 24-25 alikuwa akicheza zaidi katika eneo hili, lakini mara kadhaa kocha Romain Folz kwenye mechi za majaribio Andabwile naye huweza kucheza katika eneo hili, Azizi Andabwile. Kwa lugha nyingine, mtihani unaanza hapa, nani wawili waanze. Katika mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili ambayo Yanga alicheza dhidi ya watani zao jadi Simba, Yanga alishinda mabao 2-0. Miongoni mwa maeneo alifanya vizuri sana ni eneo hili la kati. Aliyepungua hapa ni Khalid Aucho Doctor ambaye hivi sasa yupo Singida Black Stars. Katika uchezaji wake siku hiyo alikuwepo Duke Abuya, halafu Mudathir Yahya Abbas alienda kucheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji kinara, wakati Aucho alikuwa sehemu mojawapo. Aucho hayupo, lakini Duke Abuya yupo, Mudathir Yahya Abbas yupo, na nyongeza za hawa baadhi ya wachezaji niliowataja wanaweza kucheza eneo hili. Hakika hapa ni eneo ambalo linaweza likamuumiza kichwa kocha Romain Folz, nani aanze ili kuleta matokeo chanya. Lakini sio hilo tu. Eneo lingine pasua kichwa, mtihani mzito ni hapa katika viungo watatu wa ushambuliaji. Ni eneo ambalo kuna Peodoh Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji nyota wanaobeba nembo ya Yanga kikosini. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ivory Coast anaweza akacheza hapa akionekana kutokea kushoto, ingawa cheza yake humruhusu kuweza kucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Anaweza akacheza kutokea kulia. Peodoh Pacome Zouzoua msimu uliomalizika alifunga mabao 12, alitoa asisti 10, akichangia mabao 22 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga. Pacome Zouzoua yuko vizuri sana, maana yake yeye ni miongoni mwa wale ambao kocha Romain Folz atatamani kuwachezesha. Lakini yupo Faridi Musa ambaye hivi karibuni katika mechi za kwa maandalizi ya msimu mpya 25-26 amekuwa akifanya vizuri. Goli lake lenye nguvu zaidi la kushoto, anatokea upande huu kama kiungo wa kushoto. Kocha anaweza kufikiria kama anaweza kumwanzisha ama akaanza kama beki tatu, vyovyote atakavyoamua kumchezesha. Maana mechi dhidi ya Bandari katika kilele cha siku ya Mwananchi alianza Faridi Musa, aliliona vizuri sana na Celestine Ecua na alihusika katika upishi wa bao lililowapa ushindi katika dakika ya pili lilofungwa na Ecua. Lakini yupo Celestine Ecua, huyu MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika, akiwa kwenye kiwango bora sana. Mechi waliocheza dhidi ya Bandari aling'ara sana na ndiye aliyefunga bao pekee katika mechi hiyo kwa kichwa. Celestine Ecua fundi tayari ameanza kupata majina mbalimbali kutokana na uwezo wake mkubwa. Lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, maana yake anaweza akahusika katika kuwa miongoni mwa wale wa kuangaliwa nani acheze katika hawa watatu wa ushambuliaji. Lakini eneo ambalo anapatikana Lassine Kouma, mchezaji ambaye Yanga wamemsajili kutoka katika Stade Malien, klabu ya Stade Malien, mabingwa wa ligi kuu ya Mali msimu uliomalizika. Alifanya vizuri sana katika ligi kuu ya Mali, mechi 7 za mwisho ambazo alichezea Stade Malien alifunga mabao 8. Huyu Lassine Kouma katika mechi dhidi ya Bandari pia aling'ara sana. Bwana mdogo ana kipaji cha hali ya juu, ana uwezo wa kupiga mashuti mazito. Lakini ni eneo ambalo pia Doumbia anaweza kucheza pindi mwalimu akifikiria katika eneo hili, ingawa Doumbia pia tumefikiria katika viungo wawili wa ukabaji. Ni eneo ambalo pia katika viungo watatu wa ushambuliaji anapatikana Maxi Mpia Nzengeli. Kiwango chake tangu atue nchini akitoka kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hakijawahi kutetereka. Mara zote Maxi amekuwa kwenye kiwango bora sana. Wanaposhambulia yuko vizuri, wanapozuia yeye ni mpambanaji haswa. Katika ligi kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Max alitoa asisti 10, alifunga mabao 6 akichangia mabao 16. Maxi Mpia Nzengeli. Ni eneo ambalo pia anapatikana Offen Chikola, amekuwa kwenye kiwango bora sana akitumia guu lake zaidi la kushoto ndio lenye nguvu zaidi. Amekuwa na uwezo wa kudribble mipira, kupiga mashuti na kufunga. Akiwa Tabora United msimu uliomalizika 2024-25 alifunga mabao 7, alitoa assist 2 akichangia mabao 9 kwa Tabora United. Yuko kwenye kiwango bora sana. Lakini eneo ambalo pia yupo Shekan Ibrahim, naye yupo kwenye kiwango bora.
Na hivi karibuni kwenye mechi za kujiandaa na msimu mpya, kocha Romain Folz amekuwa akimpa nafasi Shehan Ibrahim. Ameonyesha kiwango bora sana kama ambavyo hupata nafasi katika timu ya taifa, Taifa Stars. Wapo wengi, lakini kwenye washambuliaji vinara sasa nako kuna balaa lingine. Kuna Clement Mzize Walid yupo kwenye kiwango bora, ingawa anaweza pia kutumika miongoni mwa viungo watatu washambuliaji akitokea pembeni, ama anapopanga washambuliaji wawili basi Mzize anaweza kupatna na mshambuliaji mwingine. Lakini yupo Prince Mpumelelo Dube. Katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dube alifunga mabao 13, assist 8, akichangia mabao 21 kati ya mabao 83. Mzize alifunga mabao 14, ndiye top scorer wa Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara akifunga mabao 14, assist 5, akichangia mabao 19. Ni eneo ambalo pia hili mshambuliaji kinara anapatikana Andy Bubwa Boyeli, mshambuliaji ambaye Yanga amemsajili hivi karibuni kwa ajili ya msimu mpya 25-26 akitokea klabu ya Sekhukhune United ya Ligi Kuu ya Afrika Kusini, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nani aanze kati ya hawa? Majibu ya maswali hayo anayo kocha Romain Folz. Ni matokeo ya management ya Yanga kumpatia wachezaji bora katika kila nafasi, na athari zake ni pamoja na kuumiza kichwa juu ya nani aanze, nani asubiri, na akianza atekeleze majukumu yepi. Usisahau hapa kwa Djigui Diarra wapo makipa bora sana pia. Abu Talib Msheli yupo, lakini pia yupo Khomeini naye yupo katika eneo hili. Itakuwa vipi katika siku hii?